Jambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye sehemu ya pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Niruhusu tuenende pale kwa pamoja, tupita pite kwa pamoja, au sio? Naam. Na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba ama umekuwepo na hujawahi subscribe, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini. Naam, kafika katika maeneo yepi siku hii ya leo? Naam, nikifika katika eneo la, tuanzie eneo la Mutitu kule Machakos. Mutitu Machakos, yasemekana kwamba kuna polo mmoja wa hapa alisutwa vikali na mkewe kutokana na mazoea yake ya kumpigia simu shemeji yake kila mara kumwelezea masuala ya familia yake. Naam, kulingana basi na habari ni kwamba jamaa huyo alikuwa akivurugana tu mara kwa mara na mkewe, na mkewe anapigia simu shemeji yake kuwapa ama kuwapatanisha wote wawili. Yaani ukitofautisha mke wako unapigia sister yake. So wife akafika mahali anajiuliza, ai, akaona this is too much, hii imezidi. Na jamaa huyo alizoeana kabisa na dada ya huyo mpaka wakawa wanazungumzia masuala ya ndani ya familia. Binti akaangalia mpaka akafika mahali akamuonya, akaona this is too much. Yaani najiuliza, huyu ni sister yako. We umeolewa, huyu ni sister yako. Kwa hivyo una feel insecure mme wako kuwa so close to your sister. Mpaka yani mkikosana kidogo amemwambia, yeye ndiye anakuja kuwasaidia kutatua issue zenu. Mpaka amefika mahali amesema hapana, this is too much. Je, nikawa nauliza ni kuoverthink ama is she overthinking ama ni kweli? Is it imefika mahali ambapo mpaka mke unakuwa insecure mme wako kana sister yako? Tumefika mahali hapo? Mungu atusaidie sana. Kama tumefika hapo, Mungu atusaidie tena zaidi. Naam, ukitafakari juu ya hayo, nikavuka moja kwa moja hadi Kipsitet. Kipsitet kule Kericho, na of course nimeuliza tu pale, je, huyu mke alikuwa na overthink ama unaonaje? Maoni yako hebu niwekee hapa chini ya video hii. Nikavuka mpaka Kipsitet kule Kericho, ambapo maid mmoja, ukipenda mjakazi mmoja katika boma moja la hapa, aliwavunja mbavu wenzake kwa kusimulia jinsi mwajiri wake alivyomlilia mkewe asimchunge sana, akihofia atamnyemelea kipusa huyo. Naam, kulingana na mjakazi huyo, mrembo huyo huwa macho sana wawili hao wakikaribiana. Naam, ikitokea tu mimi na bwanake tu ndio tunabaki nyumbani, basi ananiamuru nitoke nje akihofia maajabu kufanyika. Yaani mpaka kuna siku labda mama ametoka, ameenda labda chama, akiona tu mzee ndiye atabaki na mama kwa boma, hey, anaambia msichana nataka uende sijui wapi, anamtuma mbali, yani hataki wabaki. Yani swali najiuliza, is it a case of mistrust? Don't you trust your husband? Don't you trust your partner? Mpaka ukifika mahali unaona hapana. Ama pia unazuia, anasema kinga shinda tiba. Umeamua kukinga kabla ifike mahali kiumani. Unaonaje? Maoni yako yepi pale? Sijui ni kinga shinda tiba ama ni issue na trust, ama kuna kitu mzee alifanya ndipo saaminiki. Haya, tafakari zaidi, semezana nami pale. Nikitoka kule nikasema acha nitoke huko kule, nikavuka mpaka kule pwani Mombasa, kule eneo la Nyali. Nyali Mombasa, kuna mwanadada mmoja wa hapa ametangaza kuwa ameshindwa kuvumilia tabia mmewe ya kutamani uroda kila saa. Mama amesema, this husband is too much. Oh. Hey, huyu amezidi. Huyu ni kama ako na pepo la uroda. Unaonaje? Ni pepo ama unajua ni wapi? Ni Nyali Mombasa ama ni chakula nakula? Semi kitu. Sijui asemaje. Mpaka mama anasema hata, yani mpaka anafika mahali anataka kuvunja ndoa kwa sababu anasema mzee ako na pepo la uroda. Kila saa kila saa amezidi. Anasema huyu ni ame nazidi. Sasa sijui. Na kuna wengine wanatamani, anyway, ndio hayo mambo ya ndoa. Mungu asaidie wanandoa. Haya. Naam, ukitafakari juu ya hayo, unavuka, nikavuka nikasema hapana, nikiwa tu bado kule pwani, nikavuka mpaka Msambweni. Msambweni kule Kwale. Msambweni kuna lofa mmoja wa hapa alisikika akilaani mganga mmoja kwa kudinda kumhudumia kwa sababu ya kukosa hela. Jamaa huyo alisema alimtembelea babu huyo akitaka huduma ambazo hakufafanua ili amlipe baadaye. Yaani watu wamezoea kufuliza, kukopa na kufanya nini, mpaka sasa ameenda kwa babu.
Kwa babu mganga, wanataka kukopa kwa mganga, yani wanataka mganga wapatie huduma kwa mkopo. Na angalia wanasema ama kweli ulimwengu huu una mambo. Yani mpaka sasa hivi imefika wakati ambapo mtu unaenda kukopa kwa mganga, utamlipa baadaye. Yani mnaanza kudaiana deni na mganga. Nikwambie, mbona twende kwa mganga? Suluhisho la pekee lina Mungu. Amesema njooni kwangu wenye nyote wenye kulemewa na mzigo mzito. Mbona waenda kwa mganga? Mganga mwenye anakuitisha pesa, hata deni hataki. Tumwende tu Yesu, ndiye msaada wa pekee, au sio? Nikimalizia basi nimalizie eneo la Keroka Kisii, nikasema ya pwani niachana nayo. Keroka kule Kisii, mpangaji mmoja wa mtaani hapa alihama nyumba aliyokuwa akiishi akilalamika kwamba plotini kulikuwa na mapepo. Jamaa alidai kwamba usiku akilala mapepo hao walikuwa wakimsumbua. Asema, nimechoka kuishi miongoni mwa watu wachawi. Mlango wa nyumba yangu huwa unagongwa na nikitoka nje sioni mtu. Jamaa alisema, imebidi ahame. Anasema, mimi nahama, sitaki, nimechoka kana wachawi. Watu wa Kisii, Keroka. Yaani mtu anabisha hivi kiona kusema karibu, unafungua mlango, hamna mtu, lakini anabisha. Ukifunga hivyo kirudi anabisha tena. Kwani hutalala? Weka redio, weka sauti, kanyaga kubwa kubwa, enda shughuli za kwako, au sio? Haya, ni katika pita pita za kwangu. Ulimwengu huu una mambo bana. Wasema ulimwengu una mambo. Na iwapo wajiunga nami for the first time, kwa mengi zaidi hakikisha kwamba number one umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Subscribe na uclick notification bell, kuna alama kengele hapa chini, just click hapo, nitakuwa vema zaidi, ili every other time usibaki nyuma, ili ukuwe notified. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Namaliza kwa kusema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.